Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Sasa mke wangu, naona sasa itabidi ile mambo ya mtoto wetu. Unajua juzi tulipokuwa tuko pale njiani, yule mtu alitokezea, mimi sikumuelewa. Na sikujua alikuwa anamaanisha nini. Sasa cha kufanya naona itabidi tufunge na kuomba sababu wewe mtoto wetu. Maana kila saa nikiwaza nafikiria mtoto wangu. Sioni matumaini ya vile tutapata mtoto wetu. Lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Ni kweli itabidi tufunge na tuombe. Hata ingewezekana tungemuuliza mchungaji wetu tuombe pamoja na yeye atusaidie. Lakini kwa sababu yuko mbali, Mungu yuko, tutafunga na tutaomba. Mungu atatufungulia njia.
Itabidi basi tutie nguvu kwa maombi. Tukiomba basi at least kama mtoto wetu tunaweza muona. Maana sasa tunamaliza mwaka hatujamuona. Hatupigii simu, afanye lolote. Itabidi tutilie bidii hapo tu kwa maombi. Alafu tutatafuta nawe kwa mchungaji. Tumlete aje atusaidie kwa maombi.
Ni kweli.
Mkuu. Kweli Mungu ni mkuu. Mkuu umenitoa. Siamini. Jumba. Na hata wale ndege walikuwa wanalialia chui chui chui, sasa siwaoni tena. Yaani ina maana umeshindana na Mungu, lakini Mungu amepanda mara tatu yako. Ndio maana umeamua kunitoa. Basi ulisema unitoe wewe. Mkuu. Leo umefanya jambo la maana. Nakwambia mke wangu akizaa mtoto wa kwanza akiwa wa kike na kupatia umuoe. Ni kweli vile unaona naongea uongo mkuu? Mimi siongei uongo huo. Kwa hiyo mkuu, asante.
Hebu. Rudi hapa.
Nimeongea na mke wangu kuhusu mtoto wangu. Lakini sasa itabidi sasa nikaangalia mtu nani. Maana yule mtu nilikutana naye njiani mimi simwamini ni nani. Na yeye anajifanya mwanaume sana. Na mimi naitwa Mohamed Hali. Leo jina sikupewa bure. Itabidi ng'ang'ane kivyovyote vile nipate mtoto wangu.
Nimekutoa kwa kazi maalum.
Kazi gani tena?
Ulipokuwa kwa msitu ulikutana na nani?
Mimi nakumbuka nilikutana na kijana wangu.
Ni nani alikwambia kwenye ule msitu unaingia watu ovyo ovyo?
Do. Thomas.
Uliyekutana naye ni Mzee Kamba. Aliyekuleta hapa nje ni Mzee Kamba kwa kazi maalum. Sasa sikiliza. Nakumbuka tumefanya kazi zaidi ya mwaka mmoja, na unaelewa kazi yangu lazima utoe kafara. Mshawaitoa siku moja kafara? Watu wa jeuri huwa wanakula jeuri yao. Nakumbuka ulinifanyia ujeuri sana, nikachukua dada yako nikamfanya msukule. Nisikufiche, dada yako alipoteza maisha, nikaenda kumtupa baharini kwa sababu hata alikuwa haliki, alikuwa ameoza. Baada ya siku 3 ndo niligundua kwamba dada yako amekufa. Na yule alikuwa ni mtu wa kwanza kumtoa kafara ili wewe ubaki na mimi tukifanya kazi, lakini ile ilishindikana. Kukutoa kwangu, kuna dada yako na shemegi yako walikuja hapa kijijini. Kwa vile wewe ni mchapakazi, nataka unipatie yule shemegi yako na dada yako tuendelee kufanya kazi, la sivyo nikutoe wewe nikule nyama yako. Na hili nimeongea, sitanii wala sibishii. Tuko pamoja?
Hivi unajisikia kweli wewe? Yaani dada yangu umeua, umemtoa kafara, alafu hapo hapo unamtaka shemegi yangu. Wewe unatutafuta nini wewe mzee?
Kukosa kuelewa ndo kumekuponza na ndo imefanya hata dada yako amekufa. Lakini ungenielewa mapema, dada yako asingepoteza maisha. Mimi naitwa Stanii na nikipanga jambo langu lazima lifanikishe. Unataka nikurudishe?
Ah, usinirudishe mkuu, hakuna hata chakula huko. Kwanza vipi hapo ndani umebakisha?
Tuelewane kwanza.
Mzee, ingekuwa unajua najihisi uchungu kiasi gani usingeongea hata moja.
Kuongea ni haki yangu, maana uchawi niliutafuta mwenyewe kwa gharama zangu.
Hivi nikuulize kitu?
Bila shaka.
Ingekuwa ni wewe dada yako nimemfanya mimi msukule, mwisho wake nikamuua na nikamtupilia baharini, mixa kuliwa na samaki wakubwa wakubwa, ungejisikiaje?
Ulishawahi niona niko na ndugu hapa?
Ni sawa, hauna ndugu.
Nijibu swali.
Hauna.
Kwa hiyo unasema sikuzaliwa na ndugu?
Mimi sijui familia yako.
Nilizaliwa na ndugu hawa watatu, lakini kwa furaha ya uchawi nilimtoa mmoja baada ya mwingine.
Huyu mzee wangu ameondoka, hata sijui ameenda wapi na hajaniaga. Tumeongea hapa tukasema tutafunga na tuombe kwa ajili ya mtoto wetu, hivi ametoka. Hata hawezi akaniambia ameenda mahali fulani. Hata simuelewi mzee wangu.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Ili nifurahie uchawi? Hivi wewe ukitoa dada yako na shemeji yako utakuwa umeharibu nini wewe? Fikiria maisha yako, alafu ufikirie maisha ya dada yako.
Kwa hiyo nikawatoe kafara
Sila kuuliza kwa sasa. Sasa unatakikana ufanye kitendo. Tena muda huu ikifika jioni tule nyama zao.
hapo kwa nyama hapo. Mzee utajishindia.
Unaonekana bado unapenda kukaa kwenye msitu. Nenda ufanye kazi yangu. Nenda ufanye kazi yangu tena haraka iwezekanavyo.
Sawa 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 mkuu.
Haya,
Wana utamu kuonja dunia ile anaona machungu.
unaenda wapi huko? Kwani hauna nguvu?
Nguvu gani?
Zidisha. Hakuna. Bila shaka. Bila shaka.
We, kumekucha sasa. Nimeenda kuzurura tu. Sijui nitatoka na wapi, sijui nitakula nini. Tumboni sijui nitataka nini leo. Ah, jameni we. Nitatoka na wapi mimi? Sioni hata njia ya kutokezea kwangu. Ah, basi acheni nipumzike mwanzo. Angalau naweza pata msaada leo hii. Kwa sababu nateseka mimi. Ah, sisikii kuwachima ndo leo sasa. Alafu nasikia msutuko na masimba huu. Vipi babu? Mbona asubuhi asubuhi? Kulikoni?
Vipi? Umechoka?
Nimechoka sana. Naomba unitoe kwanza kwenye huu msoto.
Matantarira, unajua wewe umekuwa kikwazo sana kwenye kazi zangu.
Hapana. Namba 101 ndiyo alimponza. Nilikuwa sitaki, lakini namba 101 tuende kasaidia mdogo wangu. Kumbe anadanganya tu.
Unakumbuka kuna siku nilikuwa nataka kumshambulia kijana wa Mama Siri pale, alafu wewe ukatokezea ukamshtua akaenda nyumbani kwao. Unakumbuka?
Ah, lakini mzee Kamba, ile familia haina ubaya. Tafuta watu wako na ubaya ndio wafanyie ubaya. Sasa watu kama wale wenyewe wajiezi, unahitaji kuwashambulia wale? Ni lazima wasaidie. Lakini yote tisa, lakini ila kumi, nataka nitoe kwenye huu msutu. Alafu nikitoka mambo mengine tutaongea vizuri.
Ah, tuongee kabisa tu, yani wewe tuongee tumalizane hapa hapa ndani. Tukitoka hapa na kila mmoja ajue mwenzake anataka nini na hataki nini.
Sawa.
Matantarira, mimi kukutoa naweza, kwa sababu nilikuwa najua wewe ni mchawi, lakini kumbe si chochote.
Sawa, mimi ni bure tu kabisa, yaani mimi ni Zuchu, sina lolote.
Alafu wewe ukiangalia hivi hapa unaona msitu hapa.
Mimi naona msitu tena ukali, uko na matimba.
Ulivyokuwa unaingia hapa ndani, uliingia kwenye msitu ama uliingia kwa nyumba?
Niliingia kwa nyumba.
Kwani mimi nimekosea wapi? Na msitu wa mzee Kamba nimeingia vizuri, mbona nimejikuta niko kwenye nyumba yangu, wala nimevunja masharti.
Nenda kwa mzee Kamba, kuna kinyumba kina misukule, uingie. Ukiingia utajikuta uko kwenye msitu, na huo msitu ukae makini, mwenye utamuona usimsalimie mpaka ujue umeonana na mganga. Na kaa makini, nakutakia siku njema.
Oh, nilikosea kweli.